Program. We begin on a sad note tonight, where three people have died in a grisly road accident involving a minibus and a private vehicle ferrying sheep at Nangili along the Eldoret‑Kitale highway. According to Likuyani OCPD Boniface Lisiolo, the minibus hit a pothole and one of its tires burst, causing it to lose control and hit the van, killing three occupants on the spot. Our reporter Elvis Koskei with more details.
Among those who perished in the accident is the drivers of the two ill-fated vehicles and a passenger in the van, while others on the minibus sustained various degree of injuries. The van belonged to butchers from Eldoret and had gone to West Pokot County to purchase sheep in readiness for the New Year festivities.
Mimi nilikuwa nyuma yake, hata gari yangu imeenda Kitale saa hizi. Sasa mwenye kufanya makosa barabara, ndio naomba tu barabara watutengenezee barabara, kwa sababu hapa kuna zile nini za kufanya hivi. Sasa hizo nini bumps hizo. Sasa hizo ndio zinaleta shida kwa hii barabara.
Aliyefariki alikuwa dereva yangu, nilikuwa nafanya naye kazi. Lakini mara kwa mara hapa barabara imekuwa mbaya sana. Barabara hapa ma accident tunapata hapa mara mingi sana. Sisi tuko na mashida sana kwa sana sana kwa hii barabara. NTSA wajaribu kutuangalia.
Walijaribu kutengeneza mahali hapa, ni karibu hapa hivi ni kama black spot kwa maana ajali zaidi ya 5 zimeweza kutokea mahali hapa, na huwa zinaingia tu kwa hii mtaro yenye iko pande hii, mahali ambapo hizo gari zimeweza kuanguka.
Those who witnessed said the accident occurred at around 3:50 p.m. after the private vehicle ferrying sheep headed to Eldoret collided head-on with the minibus belonging to Sabatia Safari Sacco. The minibus was ferrying passengers and was heading towards Kitale town. According to Likuyani OCPD Boniface Lisiolo, the minibus hit a pothole and one of its tires burst, causing the driver to lose control and rammed into the oncoming van, killing the three people on the spot.
Kangaroo alikuwa anataka kuovertake na alikuwa na speed ya juu sana, na hapa hivi unajua kuna daraja iko sasa na barabara ni nyembamba kiasi. Sasa kwa hivyo wakati alikuwa anajaribu kuovertake, tension ikatokea mahali pale, alafu ndio wakakutana head on collision na hiyo minibus.
Hii ni ajali karibu ya 5 tangu tuishi hapa, na watu huwa wanakufa kwa ajili ya hii barabara ina potholes nyingi. Wanatengeneza hapa mara kwa mara, lakini ukiona njia imeisha sana.
Sheria, askari wa polisi wafanye kazi hata wakati huu wa msimu wa Krismasi. Inatakana kuwa na polisi kila mahali ili watu waweze kudhibiti mwendo, na pia tuone kwamba magari ambayo yamezoea hii barabara ndio wanatumia hii barabara. Kwa sasa tunashuku kwamba ile basi ilihusika na hii ajali imekuja kwa hii barabara kwa mara ya kwanza kwa sababu ya abiria wengi kusafiri wakati huu wa Krismasi na mwaka mpya.
The injured were taken to various hospitals, including Likuyani, Kitale County Referral and Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret. Elvis Kosgei, KTN News, Nangili area, Uasin Gishu County.